Asante sana. Uvamizi wa Urusi nchini Ukraine umekuwa na mambo mengi sana, na uvamizi wa Urusi nchini Ukraine umeigharimu dunia, umeigharimu dunia. Uvamizi wa Urusi nchini Ukraine umegharimu maisha ya watu. Uvamizi wa Urusi nchini Ukraine umegharimu uchumi wa baadhi ya mataifa. Uvamizi wa Urusi nchini Ukraine umegharimu kuanguka na kuporomoka na kuyumba kwa uchumi ulimwenguni kote. Uvamizi wa Urusi nchini Ukraine umewagawa wazungu. Umoja wa Ulaya umegawanyika katika mipango tofauti tofauti. Kuna ambao waliamua kuungana kumwekea vikwazo Mrusi, lakini vikwazo hivyo vimewarudia wao wenyewe. Kwa hiyo ndugu yangu Mwakilembe na wafuasi wengine wote, vita hivi mbali na kwamba kuna ambao wanashangilia, kuna ambao wanasema ndio piga hao, kuna ambao sisi huku ambao tuna uchumi wa kuungaunga huku Afrika huku, sisi ni wapenzi tu watazamaji. Waafrika wengi ni wapenzi tu watazamaji ambao hawajui chochote kinachoendelea, hawafuatilii kama ilivyo kawaida. Waafrika wengi ni wavivu wa kusoma, Waafrika wengi ni wavivu wa kufikiri, Waafrika wengi ni wavivu wa kutafakari na kuchanganua mambo yakawe faida kwao. Waafrika wengi ndivyo tulivyo. Kwa Waafrika wengi tumekuwa mambo makubwa makubwa tunachukulia poa tu, vitu vikubwa tunachukulia poa tu. Ndivyo Waafrika walivyo, hawajui chochote kuhusu kinachoendelea isipokuwa zaidi ya ombea ombea. Yaani mwamani Mwafrika yeye analizika na vitu vidogo, na ndipo mzungu alipotuacha. Japo sasa hivi wazungu wao wao, kwa sababu pia ukiwa na akili nyingi wakati mwingine ni hasara tu. Una akili nyingi, akili zinazidi, unasababisha matatizo, migogoro, mitafaruko, shida. Sasa ukiangalia Urusi kuvamia Ukraine, watu wengi mwanzoni walifikiri ni mambo ya kawaida. O, mambo ya kawaida, watapiga tu, yataisha, wataisha. Lakini angalia sasa hivi angalia bei ya mafuta duniani. Kuna mtu yuko mahali fulani, kuna mtu yuko somewhere hajui kwamba kwa nini mafuta yamepanda. Kuna mtu hajui, yupo tu. Kuna mtu yuko somewhere Mwakilembe, yuko somebody somewhere, hajui kwa nini mfumuko wa bei umeongezeka duniani, hajui. Kwa mtu yuko somewhere hajui kwa nini sasa hivi maisha yamekuwa magumu, yuko mtu sawa hajui, maskini ya Mungu hajui. Kwa sababu Waafrika wengi ni wavivu wa kufikiri, ni wavivu wa kutenda, ni wavivu pia wa kuchukua hatua. Kwa hiyo Mwakilembe ndugu yangu, vita hivi vya Urusi na Ukraine vimesababisha majanga makubwa sana. Vita hivi vya Urusi na Ukraine vimegharimu kizazi, vimegharimu maisha na baadhi ya majeraha. Na baadhi ya majeraha ya vita hivi hatuwezi kuyatibu miaka 100, miaka 200 baadaye. Hatuwezi kutibu. Wamemchokonoa, na ndio maana baadhi ya watu kipindi Urusi anawekewa vikwazo Mwakilembe, na wana IBM channel, na wana MBM channel. Kipindi Urusi anawekewa vikwazo, kuna baadhi ya mataifa walishangilia sana. Wazungu walifikiri wamemkomoa, wazungu walifikiri wamemnyoosha, wazungu walifikiri wamemkamata pabaya Urusi, kumbe hapana. Kumbe tulikuwa hatufahamu bwana. Kumbe tulikuwa hatujui bwana Mwakilembe. Kumbe bwana, Umoja wa Ulaya chakula watu wa Urusi. Kumbe bwana, Umoja wa Ulaya mafuta ya kupikia watu wa Urusi. Kumbe bwana, Umoja wa Ulaya mafuta ya kwenye magari viwanda watu wa Urusi. Kumbe bwana, Umoja wa Ulaya mbolea hizi watu wa Urusi. Kumbe bwana, Umoja wa Ulaya mpaka gesi watu wa Urusi. Kumbe bwana Mwakilembe, Umoja wa Ulaya mpaka vipuli vya silaha watu wa Urusi. Kumbe Umoja wa Ulaya wanategemea kila kitu kutoka Urusi, afu wao wenyewe wakawa wa kwanza. Tumeweka vikwazo, anavamiaje Ukraine, tumeweka vikwazo. Kumbe walikuwa hawajui. Zimu likujualo Mwakilembe halikuli likakwisha. Zimu likujualo Mwakilembe halikuli likakwisha. Vladimir Putin akawaambia the winter is coming. The winter, kumbe alikuwa anajua tu nyie nitawakamata wapi. Kipindi wanahangaika wanamuondoa Urusi kwenye umoja wa SWIFT duniani. Michezo ambayo mzungu amekuwa akimchezea Mwafrika, akaamini kwamba michezo hiyo hiyo atamchezea Urusi. E bwana, imekula kwao. Imekula kwao. Na bahati mbaya sana pia imekuja kula mpaka kwetu. Sasa angalia sasa hivi wanatapatapa.
Wanahangaika wazungu, wanateseka Mwakilembe, uchumi umekuwa mbaya, watu wanavua nguo, wanavua nguo hadharani. Umesha kuona wapi watu wanavua nguo mbele ya waziri mkuu, mbele ya kansela? Watu wamevua nguo. Ujerumani watu wameandamana na kuvua nguo hadharani mbele ya kansela wa Ujerumani. Mwakilembe ni aibu. Mwakilembe ni aibu. Watu Ujerumani, maisha yamekuwa magumu. Ujerumani huyu ambaye kwa 80% ya mafuta alikuwa anategemea kutoka nchini Urusi, kutoka Moscow. Na Urusi amekuwa rafiki mkubwa wa Angela Merkel. Ujerumani imeneemeka sana kwa Urusi kipindi cha Angela Merkel. Ujerumani imeneemeka sana kipindi cha Angela Merkel. Ndio maana Angela Merkel alikuwa hataki kabisa kusikia mgogoro na Urusi, alikuwa hataki. Kipindi cha Angela Merkel, Urusi na Ujerumani walikuwa ni marafiki mno. Akajengewa paka bomba. Mjerumani akajengewa paka bomba, bonge la bomba la gesi, bonge la bomba limejengwa kutoka Moscow mpaka Ujerumani, bonge la bomba la gesi. 80% ya gesi Ujerumani ilikuwa kutoka Moscow. Sasa hivi Urusi amesitisha. Ameona ni manyang'au tu, hawatu hawajitambui. Unaniwekea vikwazo mimi? Kumbe Urusi ndio alikuwa ameshikilia maisha ya Ujerumani. Sasa hivi amepiga marufuku, amepunguza usambazaji wa mafuta wa gesi kwa 80%. Kwa 80%. Hali ni mbaya mno Mwakilembe, na hali itazidi kuwa mbaya zaidi kwa sababu Marekani amewadanganya wazungu. Marekani amewadanganya wazungu kwamba, na wazungu nao Ufaransa, Uingereza, Ujerumani walifanya wanajua kimbelembele chao, kiherere chao, sikio limeponda kichwa. Aisha, sikio limeponda kichwa. Sikio Mwakilembe limeponda kichwa. Sikio limegharimu maisha ya wazungu. Hali Ulaya ni mbaya. Mfumuko wa bei umekuwa ni mkubwa mno. Gesi inapanda bei kila siku. Mafuta yanapanda bei kila siku. Chakula inapanda bei kila siku. Hali ni mbaya mno. Juzi hapa Mwakilembe, na hisi uliangalia huyo ni kansela wa Ujerumani Scholz huyu ambaye amechukua madaraka kutoka kwa kansela nani na Angela Merkel. Juzi Mwakilembe watu wakasema, oh, tunaomba tupige picha na rais wetu, kumbe wanamdanganya. Wakafika pale wakavua nguo. Wajerumani wamevua nguo, wameacha laana. Unaambiwa kama uchaguzi ungefanyika leo nchini Ujerumani, kama uchaguzi ungefanyika leo nchini Ujerumani, maana ni kwamba huyu Scholz huyu ambaye ni kansela wa Ujerumani asingechaguliwa hata na mawe, hata wadudu wasingempigia kura, kwa sababu ameshindwa, uchumi umeyumba, na vita vina tabia ya kuondoka na watu. Vita vina tabia ya kuondoka na kuna watu pale pale Ulaya wataondoka tu. Kuna viongozi pale watajiuzuru tu. Yaani mwaka mmoja miezi 6 sio mingi, kuna viongozi watajiuzuru. Sababu vita vya tabia ya kuondoka na watu. Sasa angalia Mwakilembe, uchumi wa Ujerumani umekufa, Ufaransa huko, Uingereza, Ulaya, kwa sababu Urusi alikuwa kumbe anawasaidia wengi. Sasa imekula kwao, imekula kwao sana, na kwa bahati mbaya zaidi inakula mpaka kwetu. Hali bado ni tete, hali bado ni mbaya sana, hali bado. Ukiangalia upande wa pili, Zelensky anazidi kukomaa. Kila siku wanajeshi wanadondoka, kila siku watu wanakufa nchini Ukraine, kila siku watu wanakufa. Ni rais gani ambaye anasema mimi hakuna shida, nataka nichukue Crimea? Uchukue Crimea mbele ya Urusi kweli? Uchukue Crimea mbele ya Urusi? Ho, mimi Donbass nitairudisha tu. Urudishe Donbass mbele ya Urusi? Ho, mimi Urusi nitamtandika tu. Urudishe Donbass yote Donetsk mbele ya Urusi. Aisee, ni ngumu sana. Ni ngumu sana. Urusi ni mtata wa vita. Urusi vita anavijua, hajaanza leo, tangu zamani. Urusi ameamua kuchukua maeneo yake yote. Urusi anachukua kile ambacho ni chake. Zelensky anadanganywa na Marekani. Zelensky Marekani yeye amegeuza Ukraine kama sehemu yake ya kufanyia majaribio silaha zake. Marekani yeye amegeuza Ukraine kama sehemu ya kufanyia majaribio.
ya silaha zake. Marekani yeye ametengeneza mazingira, amesababisha taharuki, sintofahamu Ulaya, hali ni mbaya, ulinzi umekuwa ni mdogo mno, ili aendelee kuuza silaha zake, kwa sababu imeonekana wazi kwamba Marekani amekuwa ni mnufaikaji mkubwa wa vita. Vita vimekuwa vikimnufaisha pakubwa sana Marekani, sana sana. Kipindi hiki Marekani anapiga hela pia vile vile, lakini Zelensky anazidi kuingia, anazidi kujichimbia kaburi. Zelensky anazidi kujichimbia kaburi. Anayefuata Mwakilembe wana IBM Channel, anayefuata wana MBM Channel, wana ukuu wa Mwafrika wa baba wa kivita na historia ya dunia. Anayefuata sasa hivi ni Zelensky, anayefuata ni Zelensky. Yani Zelensky akubali tu aamue moja, aamue moja, kwa sababu kipigo kinaendelea, kipondo kinaendelea. Na Mwakilembe amesema hivi kwamba China peke yake, China peke yake, Urusi hawezi yumba kiuchumi. Urusi hawezi yumba kiuchumi kirahisi hivyo. Wana akili nyingi. Ukiungwa mkono na China, Mungu akupe nini? Mungu akupe nini ukiungwa mkono na China? China ni mmoja mnunuaji mkubwa wa mafuta na gesi kutoka Urusi. Uungwe mkono na Saudi Arabia, Mungu akupe nini? Uungwe mkono na Saudi Arabia, Mungu akupe nini? Saudi Arabia mwenyewe ni mnunuaji mkubwa wa mafuta kutoka Urusi na gesi. Mungu akupe nini? Mungu akupe nini? Uungwe mkono, usapotiwe, uungwe mkono na China, Mungu akupe nini? Uungwe mkono na China, anasema Mungu akupe nini? Walifikiri wanaweza wakamwangusha Vladimir Putin. Walifikiri wanaweza wakatengeneza mazingira magumu pale Urusi ili wananchi waichukie serikali yao. Walifikiri wanaweza. Walifikiri wanaweza. Mwisho wa siku hali imekuwa mbaya zaidi. Mwisho wa siku wanateseka, wanahangaika. Mchina ndo mtu pekee ambaye ananunua mafuta mengi mno Urusi. Mabilioni. Biashara ya China na Urusi ni billions of money, billions of dollars. Biashara ya China na biashara ya Urusi na India ni billions of dollars. Uungwe mkono na Urusi, uungwe mkono na China na India, Saudi Arabia, Irani, Korea Kaskazini, Mungu akupe nini? Kwa walifikiri wanamuweza. Walifikiri wanamuweza, sasa hali imekuwa tofauti. Hali imekuwa ni mbaya zaidi. Urusi na uchumi, na mwanzo nilisema kama vita ni uchumi. Vita ni uchumi. Watu wengi hawajui. Hasa mfumuko wa bei duniani kote. Na ndio maana Mwakilembe amesema, ndio maana mnaona Mwakilembe kwamba Uingereza sasa hivi, Uingereza ameamua kufanya kampeni kuzihamasisha nchi za Ulaya ziache kusambaza bidhaa, ziache kusambaza silaha nchini Ukraine. Kwa sababu kadri wazungu wanavyozidi kuisaidia Ukraine ndivyo maisha yanazidi kuwa magumu zaidi. Kadri wazungu, kadri Marekani anavyozidi kuisaidia Ukraine ndivyo maisha yanazidi kuwa magumu zaidi. Sasa Mungu akupe nini? Huwezi kumkomoa Urusi zaidi ya yani Urusi akomoleki, huwezi kumkomoa Urusi. Haya, kichapo kinaendelea. Kipigo kinaendelea. Zelensky atapigana mpaka lini? Hana uchumi. Marekani hawezi kumsaidia Zelensky miaka yote. Anayefuata kuondolewa madarakani Zelensky. Zelensky ndo atakayefuata kuondolewa madarakani Zelensky. Ajiandae kisaikolojia. Kwa hiyo vita ni uchumi. Sasa huwezi kutegemea wewe upigane vita kwa masuala ya watu wengine. Watu wanauawa mno, tunakufa mno, uchumi umeyumba. Na ikumbuke pia kwamba Urusi ndo anaongoza kwa usambazaji wa mafuta duniani. 12% ya mafuta duniani kutoka Urusi. Chakula kutoka Urusi, ngano kutoka Urusi, nafaka Urusi, gesi Urusi. Sasa yuko vitani. Chokochoko mchokonoe pweza Mwakilembe ya walimwengu hautayaweza. Hali ni mbaya, vita ni uchumi. Kama una uchumi hawezi kuingia vitani. Kama una uchumi utaka kupigwa kama mbwa koko. Kama mbwa koko. Na Umoja wa Ulaya hawawezi kumsaidia Zelensky miaka yote, hawawezi. Punde si punde wanaacha, na wameanza kuacha na wamepunguza misaada nchini Ukraine kwa sababu hali ni mbaya. Sasa wamsaidie Ukraine ama wapambane na hali zao. Wafanyeje? Hali ni mbaya. Asanteni sana.
Asanteni sana, ulikuwa nami Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya. Nawashukuru wote wana IBM Channel, nawashukuru wote wababa wa kivita, historia ya dunia, ukuu wa Mwafrika, ijue Afrika. Nasema asanteni sana.